Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni ripota wako wa nguvu Machupa TZA kutokea Tanga, Tanzania. Hapa ni wilayani Korogwe mkoani Tanga. Ni katika shule ya wasichana Korogwe ambapo kunafanyika mkutano wa UWT mkoa wa Tanga. Huu ni umoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM ambapo unatafuta wawakilishi wa kugombea ubunge wa viti maalum kupitia chama hicho. Kumbuka nafasi hiyo ilikuwa ikishikiliwa na aliyekuwa waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye kwa sasa yeye ameshinda katika kinyang'anyiro kile cha kugombea ubunge wa jimbo la Tanga. Kwa hiyo hii leo anatafutwa mrithi wake ama mtu ambaye anashika nafasi hiyo kwa hivi sasa. Wajumbe 630 wameshawasili kati ya wajumbe 654 ambao wanatakiwa katika mkutano huu. Jumla ya wagombea zaidi ya 50 wako tayari kabisa kwa ajili ya kuchaguliwa hii leo. Nani atashika nafasi gani? Tuungane na Ayo TV na millardayo.com kwa ajili ya kupata more information. Mimi ni Machupa TZA, hapa ni Korogwe mkoani Tanga.
Mimi kwa jina naitwa Zawadi Hussein Nyambo, maarufu kwa Nyambo, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Leo tuko hapa kwa ajili ya kukamilisha zoezi la kuwapata waheshimiwa wabunge wanaotokana na Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Kwa hiyo ni kikao kikubwa chenye heshima, na kama mnavyotambua kwamba kikao kama hiki miaka mitano iliyopita ndicho kilichompata Mheshimiwa Ummy, ambayo kwa namna nyingine jicho la rais likamuona na kupewa madaraka mengine, majukumu mengine ya kitaifa. Kwa hiyo kikao hiki kiko makini, nategemea kitakuwa na maamuzi mapana kama yale yaliyofanywa katika kikao kilichopita kumpata mbunge au kuwapata wabunge, kwa sababu wabunge wanapatikana kutokana na ushindi wa Chama cha Mapinduzi katika majimbo na katika kura za rais. Kwa hiyo tunategemea kikao hiki kitakuwa na maamuzi mazuri ambayo maamuzi yao ya kikao cha kwanza cha miaka mitano iliyopita kilipata mtu ambaye kitaifa alisomeka na kuonekana anafanya kazi nzuri.
Asante. Wajumbe wako wangapi?
Wajumbe wako 630 mpaka sasa, lakini wajumbe walitakiwa kuwa 654. Kwa hiyo tuna kasoro ya wajumbe 24. Kwa hiyo kikao hiki kina baraka zote kuanza. Kwa kweli mimi nazungumza kama mtendaji secretariat ya mkoa, naweza nikasema takwimu ambazo sio sahihi kwa sababu hizi ni za kiutendaji zaidi, lakini naamini zaidi ya 50 waliochukua nani, kwa sababu kuna viti tofauti, kuna wafanyakazi walemavu, sijui kama wamo walemavu, no, sio Kiswahili kizuri tunasema wenye mahitaji maalum, na wasomi wa vyuo na vyuo vikuu wako katika mchanganyiko walioomba. Mimi najua viongozi hawa walioko humu wamechujwa kutoka kwenye kata zao, ni watu makini, wanajua wanachokuja kufanya. Kwa hiyo mategemeo yangu na kuasa kwangu, nafikiri wasifanye makosa. Wasifanye makosa, wafanye usahihi kama waliofanya katika kikao kile cha mkutano mkuu wa UWT mkoa kilichomaliza miaka mitano kumpata kiongozi ambaye ametuwakilisha mkoa kitaifa. Kwa hiyo nafikiri wajumbe wako makini sana katika hili.